Ndugu wa Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametujalia. Basi tuombe tunapoenda kusikia neno la Mungu mchana huu wa leo. Mungu wetu mtakatifu, heshima na adhama ni zako e Bwana kwa baraka ya siku hii ya leo na nafasi nzuri ya kulisikia neno lako. Tunatamani Bwana uendelee kutufundisha na uimarishe imani yetu ndani yako ili tuweze kukutegemea kabisa. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wapenzi, siku ya leo tutazingatia katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 fungu la 9 hadi la 15. Kutoka sura ya 14 fungu la 9 hadi la 15. Ujumbe wetu napiganiwa na Bwana au napiganiwa na Bwana. Ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama kupiganiwa. Tukiwa Kristo tumo vitani, ila anayetupigania ni Mungu wetu. Katika kitabu cha Kutoka tunamuona Musa ambaye anaenda kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, na katika safari yao ya kuondoka haikuwa rahisi, changamoto zilijaa, ila Musa aliendelea kuwaongoza watu hawa. Ni nafasi nzuri ambayo Mungu alichukua kuwaimarisha imani yao hata wakiwa jangwani, alisimama nao. Katika sura ya 14 ambapo tunasoma leo, tunaona kuwa wamefika karibu na bahari, wakiangalia Farao na kikosi chake wanawafikia. Walianza kulalamika, walitamani kwamba haingekuwa vile inaonekana wakati huo, lakini Mungu alisimama kuwapigania. Ndugu zangu, napiganiwa na Bwana. Uongozi huu haukuwa rahisi, lakini Mungu aliwapigania. Fungu la 14, na nitasoma hapo. Bwana atawapigania ninyi na mtanyamaza kimya. Na ndio ujumbe wetu, Bwana atawapigania ninyi. Haya yalikuwa maneno ya Musa kwa wana wa Israeli walipoona balaa imesimama, Farao na kikosi chake wanataka kuwarudisha utumwani tena, waliingiwa na hofu, lakini Musa akawaambia, simameni tu, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Ndugu zangu, ni vizuri kujua kwamba tunaye Mungu anayetupigania. Bwana atatupigania. Usihofu mpendwa, kuna anayekupigania. Usikate tamaa, komanda yuko vitani kwa ajili yako. Usichoke, Mungu atakupigania. Kazi utapata, ndoa itasimama, masomo yatafanikiwa. Lazima utafanikiwa kwa kuwa tunaye Mungu anayetupigania. Pili, ni vizuri kukabili changamoto kwa ujasiri. Angalia wapendwa hawa wamefika hapo, wameanza kulia, na ukirudi nyuma utakuta kwamba walianza malalamishi. Changamoto zinaposimama, wakati mwingine tunakosa ujasiri, tunaingiwa na uoga, na ndio maana wanaambiwa msiogope. Fungu la 13, Musa akawaambia watu msiogope. Kabili changamoto kwa ujasiri, usiogope, enda mbele, unapiganiwa. Twaitwa leo kukabiliana na changamoto zote kwa ujasiri, hata changamoto ambayo inatukabili wakati huu ya ugonjwa huu wa COVID-19. Ni vizuri kwamba tukabiliane nayo kwa ujasiri na mwisho tutatoka tukiwa washindi. Tazama ukipiganiwa, fahamu hivyo, tulia, uwe mwaminifu na ushindi ni sehemu yako. Ndugu zangu, napiganiwa na Baba. Tatu, wacha malalamishi. Angalia fungu la 11 na nasoma. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Angalia vile wanavyolalamika. Hawaoni kuwa Musa ako na nafasi ya uongozi na wangemtia moyo wanafanikiwa vizuri pamoja. Wanalalamika. Ndugu zangu, la tatu na la muhimu, wacha malalamishi. Usilalamike. Ukipewa kazi katika nchi fanya. Ukipewa kazi katika kanisa fanya. Malalamishi hayafai. Wengine wanasema siwezi, kazi ni nyingi, nimechoka. Mwingine labda anafaa kuniliko mimi. Mungu amekuona wewe, anakuhitaji akutumie. Usilalamike, fanya kazi, Mungu atakupigania.
Atapigania afya yako, atapigania biashara, atapigania watoto wako na kila kitu kitakuwa sawa. Ndugu zangu, napiganiwa na Baba. Lakini fungu la 15 nasoma, Bwana akamwambia Musa, mbona mnanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nataka nikutie moyo mpendwa unayenisikiliza mchana huu wa leo, ya kuwa songa mbele ni tamko la Mungu. Leo ukijua kwamba unapiganiwa na Mungu, ni nafasi ya kusonga mbele kama tulivyosoma maandiko. Musa akaambiwa, ambia wana wa Israeli wasonge mbele. Songa mbele, usijali changamoto, unapiganiwa. Watu wakikucheka, songa mbele. Watu waseme, achana nao waseme tu, wewe songa mbele. Wakikudharau, songa mbele na huduma. Wakidharau yale ambayo unafanya, songa mbele, fanya kazi, unapiganiwa. Uwe na imani, mtegemee Mungu na usonge mbele na Mungu atakupigania. Ndugu zangu, napiganiwa na Baba. Nataka kukuomba mpendwa ambaye unasikiliza mchana wa leo, chukua nafasi ya kuamini Mungu kwamba kweli twapiganiwa na Baba na Mungu ataendelea kutubariki. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuombe. Baba Mungu wetu, tunakushukuru kwa maana wewe unatupigania. Licha ya yale yote tunayokutana nayo yakiwa mepesi na mazito, Bwana unatupigania na mwisho tunatoka washindi. Tubariki na utusaidie kipindi hiki kigumu, na tunatamani tutoke washindi kama nchi ya Kenya na ulimwengu kwa ujumla katika gonjwa hili la COVID-19 na katika changamoto zingine zote katika maisha yetu. Tusaidie tutoke washindi. Endelea kutupigania e Mungu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.